Makoe amejinyonga.
Mtu kama umechoka maisha, si bora wewe mwenyewe ujiue kuliko kumuona mtoto.
Nikiripoti kutokea hapa mkoani Shinyanga ambapo lipo tukio la kijana mmoja aliyefahamika kwa jina la Makoe, mkazi wa kijiji cha Mwamagunguli, kata ya Kolandoto, manispaa ya Shinyanga hapa mkoani Shinyanga, kumjeruhi aliyekuwa mtoto wake na kitu chenye ncha kali maeneo ya shingoni na kisha kujinyonga. Tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia leo Disemba 2, 2024 huko katika kijiji cha Mwamagunguli ambapo baba wa mtoto huyo alimjeruhi mtoto wake na kitu chenye ncha kali maeneo ya shingoni na kisha kujinyonga, huku mama wa mtoto huyo akijinusuru kwa kukimbia, ambapo mpaka sasa chanzo cha tukio hilo hakijafahamika.
Alienda kwa mpangaji kwenda kumwamsha, mme wangu ananifukuza chumbani. Kwa hiyo yule mama alitoka, mtoto akamwacha ndani. Akaona ya kwamba sio ni mtoto, ni mali yake, siye tuliogombana ni wazazi tu. Kwa hiyo akaenda kuamsha majirani, kurudi wakakuta damu imetapakaa kitandani. Yule mke akabeba, jamani, mwanangu kachinjwa, mwanangu kachinjwa. Ndo ikawa sosi hiyo sasa.
Makoe amejinyonga, lakini pia kamchinja mtoto wake. Shida haijulikani, lakini usiku ulitokea ugomvi kati yake na mke wake. Inavyosemekana mama akawa ameondoka ndani kakimbia kujisalimisha, lakini Makoe akaendelea kumdhuru mtoto. Kabla ya hapo mimi nilikuwa namuona Makoe ni kijana mzuri, mtaratibu, sikumtarajia kama alikuwa na shida hiyo.
Kwa kweli tunalaani tukio hili. Mtu kama umechoka maisha, si bora wewe mwenyewe ujiue kuliko kumuona mtoto.
Hili tukio linasikitisha kwa sababu kama kulikuwa na tofauti kati yao wote wawili, basi wangelisuluhisha tu.
Jeshi la polisi mkoani Shinyanga lililofika katika eneo la tukio na kufanya uchunguzi wa awali limezungumza na baadhi ya wananchi na kuwataka kutokujichukulia sheria mkononi pindi wanapokutana na changamoto za kifamilia.
Usije ukajichukulia sheria mikononi, kwa maana kwamba wewe mwenyewe una tatizo lako alafu bado unamjeruhi mtoto, jambo ambalo sio zuri sana. Ndio sababu huku tumewaletea polisi kata. Kama unakuwa na changamoto yoyote ile, polisi kata yupo pamoja na mtendaji wa kata, viongozi wa serikali wako hapa. Kwa hiyo unapokuwa na changamoto yoyote, ni vizuri ukaona viongozi wa serikali ili waweze kutatua tatizo hilo badala ya kuamua kujinyonga. Alafu pamoja na kujinyonga bado unachukua tena kisu unamjeruhi mtoto. Tunapoteza nguvu kazi ya taifa kwa sababu ya kuwa na changamoto ambazo zinaweza zikapatiwa majibu.
Kutoka hapa mkoani Shinyanga, mimi ni Abel Michael, W News.
Wasafi Festival 2024.
Hajachema bado mpaka acheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.